Man fulani ambaye ana represent sehemu fulani. Of course ni moja kati ya wasanii ambao tunawaheshimu kabisa town. Of course wame revolutionize, yani I don't know kama ni right kabisa ama proper kutumia hiyo term, but yeah kabisa bana, collaboration zake zimekuwa nje kabisa. I think pia imesaidia in a big way kuonyesha kabisa vijana ambao wako town kwamba wanaweza wakatokea tu mtaani wakajiamini kabisa, wakaingia studio wakafanya ngoma nzuri, afu ngoma nzuri kama history ipo ipo tu hivyo inakuwa inatembea yenyewe yenyewe bila kusumbuliwa na anybody else town. I'm talking about Willy Paul. Of course, this week amekuwa topic kabisa kwenye social network around around, ameongelewa sana, ametrend sana mtaani na hizo vitu kabisa kabisa tumeziona around around. So story yake ndo kama tunapiga ya kwanza kabisa tujue Willy Paul anafanya nini kabisa kabisa mtaani. Of course I know kuna brand new record ya Alaine, ngoma nzuri kabisa ile, sijaielewa sana lakini I believe nikisikia kabisa for around one month nitaikubali maybe, ama nitaelewa kweli kweli Willy Paul anasema nini kabisa kabisa. But record yake mpya na Alaine imetoka, so far so good, na hiyo ndo kama ndo story tunaangalia kabisa mtaani, tujue nini kama ina happen mtaani, tujue Willy Paul anasemaje. Kwa mfano kama umekuwa on Twitter this week, kabisa kabisa kabisa, uliona Willy Paul ni mmoja kati ya wasanii ambao walitrend kabisa, I think for 2 days hivi. Watu walimtroll, a lot of said actually kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na uhusiano wake kabisa pia na Ndera Nandy toka pande za Tanzania. Of course kuna two records already zipo town, ziko on YouTube, ziko on TV, ziko on your radio around around. Inapendeza kweli kweli. Sasa kulitokea stories kwamba mkunaji kabisa Pose finally alikunwa kabisa. Kumbe hizi hapa zilikuwa ni kama stories tu Willy Paul alikuwa anatumia kabisa kuhype yani record yake mpya kabisa ambayo inakuja, ambayo so far so good tuko nayo town. Of course the first time Willy Paul na Alaine walipatana ilizua kabisa conversation kabisa mtaani, ma video mapicha zikatokea kabisa kama Willy Paul ameweza kumpiga pete huyu mtoto yani toka pande za Jamaica Alaine. Of course 2017 ndo story kama hizo zilitokea, afu kama tarehe 1 March wakatoa video, tukaona zile picha ambazo tulikuwa tunaona kwenye Instagram na Twitter zilikuwa part ya video ambayo walikuwa wanafanya, ikawa sio issue kabisa, tuka appreciate kabisa mzigo tukaenda nalo kabisa. This time round pia this week kwenye Twitter Willy Paul akaongelewa sana. Kumbe Willy Paul alikuwa anatumia kabisa hiyo hype kabisa kutengeneza ground, a very nice ground kwa ajili ya kulaunch ngoma yake mpya ambayo ametoa kabisa official kabisa na Alaine toka pande za Jamaica. It's a beautiful joint. Of course for the first time nitakuwa na impress kwenye Fiesta, wewe mwenyewe pia uniambie unaichukua kiasi gani. That's a brand new record ambayo kuna. Sio mbaya kabisa. So story ya Willy Paul Alaine na rekodi yao mpya kabisa, tukirefresh zaidi kabisa zile record mbili ambazo wamefanya so far so good. This is the second one actually. Of course Nandy pia alihusishwa kabisa mtaani. Ama get some time hapo mbele bana nikupe zile stories ambazo zilisemwa through the week, zile memes ambazo pia zilitengenezwa actually na watu kuhusiana na hii project ambayo amefanya saizi. Lakini 12:44 PM mimi nitakuchezea ngoma mpya kabisa ambayo Willy Paul amefanya na Alaine. Afu I'll be back zaidi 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 kuangalia zile ma reactions zako ambazo zipo kwenye social network, na wewe ambao unatuma SMS, I wanna know una represent pande gani ya wapi ndani ya Nax Vegas right now, the city of Caleb. Ngoma ya Willy Paul na Alaine inaitwa Shado Mado. Ielewe venye unataka kuielewa zaidi. Ukishaielewa ukaitranslate, wewe uniambie kupitia 0725644653 tuone kabisa kama ina make sense zaidi. Of course nitakuonyesha pia ile I Do ambayo alifanya na Alaine yani for the first time. Of course zaidi pia nitakupa zile stories ambazo zipo town kuhusiana na record zake nyingi, venyewe mwenyewe amejipanga na Saldido, yani timu yake nzima kabisa ya Saldido Records, venye wao wenyewe wamejipanga kuensure kwamba kila kitu kama kinakuwa vizuri kabisa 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 na haibaki nyuma kabisa mtaani. Of course hii hapa ni I Do. The first time kabisa walipatana kwenye ngoma ilikuwa hivi. Of course ilileta story rather mtaani. Kati ya Weezdom na Bahati, project yake ya kwanza I Do. Of course Weezdom alitokea kwenye hiyo video, watu wakasema kwamba since alikuwa kampi yake, kampi ya Bahati ilikuwa mbaya kabisa kumwona anatokea kwenye video ya Willy Paul. Lakini hizo talking points ndio tunataka zaidi kuona kwenye hizi records ambazo zipo town. I think in one way or the other kabisa zinasaidia Video kusell na record kabisa kwenda mtaani, sababu kuna watu najua waliangalia video tu sababu rafiki ya Bahati kabisa Weezdom alikuwa. So for the first time, kama ulimiss kabisa kuona I Do ama kusikiza I Do ya Willy Paul na Alaine toka pande za Jamaica, I Do ili sound hivi before tuende kwenye Shado Mado ya record yao mpya kabisa town.
Ndani Homely Production.
Nice. Hiyo ni Alaine of course for the first time wakipatana. Yo, so kama hizi sauti zimekuwa long time, I think for 2 years zimekuwa nje, so far so good. So naomba kabisa bana, kwa niaba ya wana 17 niwape kabisa ile vocals za Willy Paul na Nandy a fresh kabisa bana, ile yenye tunaweza relate nayo, yenye iko reason kabisa. Shado Mado is the new joint kutoka kwa Willy Paul na Alaine. I'll be back na stories zingine zaidi. Of course I got Carol Favor in the building already. You better be there.
We have a message here for your brain.